Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea na utaratibu wa kupata taarifa ya matumizi ya ardhi kwa njia za kisasa ili kuondokana na migogoro inayohusiana na masuala hayo. Taarifa ya Neema Januar inafafanua zaidi.
Akizindua mpango huo, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salma Aboud Taalib amesema taarifa hizo zitawasaidia kutoa taaluma kwa wananchi juu ya matumizi ya ardhi.
Kazi yao pia ni kusimamia ujenzi ulio bora, ujenzi ulio bora na ujenzi stahiki, kwa maana sio mtu anajenga katikati ya njia, kwa kuwa tunasema ujenzi bora, sio ujenzi bora, ujenzi ambao uko well planned, ujenzi ambao unasimamiwa. Kwa hiyo kama vibali hivi vinatoka, tutaendelea kufuatilia na kuweza kuwazuia watu wetu. Na
Waziri Aboud amewataka madiwani na masheha kuwaelimisha wananchi juu ya mfumo huo wa upatikanaji wa taarifa za matumizi ya ardhi zinazokusanywa kwa ndege ndogo. Naye mkurugenzi wa mipango miji na vijiji Dr. Mohamed Juma Mohamed amesema mfumo huo utaweza kusaidia wananchi kupata taarifa za ardhi kwa kupitia simu za mikononi.
Smart City maana yake una simu yako mkononi, umefika pahali unaweza duka lile linauza saruji liko wapi? Hapo sasa umeisahau, unaangalia kwenye simu yako unaona. Umefika pale roundabout na nani Mchenzani, unaona kuna gari nyingi, unaangalia wapi sasa hivi gari ziko kidogo ambao unaweza mkenda, unaangalia Smart City. Lakini Smart City ipatikane lazima uwe na taarifa, na taarifa muhimu ni taarifa za ardhi. Kwa hiyo sisi Zanzibar kama nilivyokuambia pale duniani ndio tunaongoza kwa kufanya hivi. Kwa hiyo tushapata taarifa za ardhi za visiwa vyote. Kwa hiyo hatua ya kufanya Smart City ni hatua ndogo, lakini ni muhimu zaidi. Watu sasa hivi wanazo hizi uwezo wa kupata taarifa kwenye viganja vyao ni mkubwa zaidi.
Nikiripoti Neema Januari wa Zenj TV.